Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes, man, it is another beautiful day, 2 Novemba 2018, brothers and sisters, ladies and gentlemen. Yes, uko naitizama Bongo Konki TV na lengo ni lile lile, kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha kwa kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, kama utakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa unaitizama Bongo Konki TV na bado hauja subscribe channel yetu, tufanye kama kubofya neno ambalo limeandikwa subscribe and then inatokea alama ya kengele, na pia ibonyeze hapo, utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Unajua zile. Yes, kama utakuwa ni miongoni tu kati ya watu ambao wamezaliwa mwezi Novemba, naweza kusema kwamba kama umebarikiwa hivi kwa sababu umezaliwa na King wa Bollywood, namzungumzia Shah Rukh Khan all the way kutokea India. Yes, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa movie za Kiindia, by the way utakuwa unamfahamu Shah Rukh Khan ni nani. Unafahamu ni King wa Bollywood ambaye kafanya kazi nyingi sana. Yes, kwa wale ambao kipindi kile tunakuwa kuwa nini kwenye ile mabanda ya video nini Shah Rukh Khan tunamfahamu ni nani. Yes, nahitaji kukupa short story tu ya Shah Rukh Khan kwa ufupi umfahamu na ujue kwa nini anaitwa King wa Bollywood, kwa sababu pia kuna mastaa kibao tu ambao wanafanya vizuri India, unajua zile. Yes, kwa nini yeye wamuite King wa Bollywood.
Alizaliwa mwaka 1965 tarehe 2 Novemba. Ndiye mwigizaji nyota zaidi nchini India na pengine duniani kote, ingawa kuna debate kidogo kuhusu hilo. India kuna waigizaji nyota wengi kama vile wakina Hrithik Roshan, wakina Akshay Kumar, unajua zile wakina Salman Khan, unajua zile na babu yetu wa siku nyingi sana Amitabh Bachchan, lakini Shah Rukh Khan bado ndo king.
Yes, bwana, hizi ndo moja kati ya sababu ambazo zinafanya Shah Rukh Khan abaki kuitwa King wa Bollywood, unajua zile. Yes, moja fan base. Yes, Shah Rukh Khan ana mashabiki wengi sana duniani kote kuliko waigizaji wenzake wote wa Bollywood. Yes, utafiti uliofanywa na jarida la Times unaonyesha kuwa Shah Rukh Khan ana mashabiki zaidi ya bilioni 3.5 duniani kote. Mbili, sasa personality ya Shah Rukh Khan, licha ya kuwa ni mwigizaji mkubwa, lakini bado yupo kwenye social sana na anawapenda sana mashabiki wake. Na Shah Rukh Khan pia ni family guy, muda mwingi hupenda kukaa na familia yake. Shah Rukh Khan ana moyo sana wa kusaidia watu, ndio maana UNICEF ilimchagua kuwa balozi wao nchini India na duniani kote. Tatu, influence ya Shah Rukh Khan ni moja kati ya watu wenye ushawishi duniani. Ameshawishi kuwekwa kwenye top 50 ya watu wenye ushawishi duniani kupitia majarida ya Forbes na Times.
Yes, bana, nne pia ni kitu success, unajua zile. Yes, kupitia Shah Rukh Khan waigizaji wengi India wamefanikiwa. Shah Rukh Khan alisaidia kuwatambulisha katika game waigizaji wengi kama vile Deepika Padukone na Shilpa Shetty, unajua zile. Yes, bana, tano, more hits and less flops. Shah Rukh Khan ana filamu nyingi sana alizozifanya vizuri na chache alizozingua. Yes, filamu kama Lawani na My Name is Khan, unajua zile, so ziliuza sana ndani na nje ya Bollywood.
Yes, bwana, hizo ni baadhi tu ya sababu ambazo zinamfanya Shah Rukh Khan abaki kuitwa King wa Bollywood all the way kutokea India na duniani kote, unajua zile. Yes, na vitu kazi. So story so hiyo, mimi nilikuwa nakudokeza tu sababu za Shah Rukh Khan yeye kuitwa King, unajua zile. Yes, nimejaribu tu kuwaza kwa sababu leo ni siku yake ya upendeleo sana, kwa sababu leo ndo anazaliwa. Yes, 2 Novemba 2018. Ukumbuke alizaliwa mwaka 1965. Yes, bwana, story hapa. Yes, msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, Chibu D Chibu D Simba. Yes, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye pia amepanua njia saa hii wasanii wengi sana wanafanya makolabo na wasanii wa nje, unajua zile unapiga show, unajua zile so nyimbo zao zina bang kwenye ma radio station ya nje na mipaka ya Tanzania, unajua zile. Yes, kupitia Diamond Platnumz naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, tunafahamu kabisa, na kama hufahamu ndio ufahamu kwamba Diamond role model wake actually ni Shah Rukh Khan, unajua zile. Yes, amekuwa akifanyiwa interview kadha wa kadha. Yes, amekuwa akisema kwamba anamkubali sana Shah Rukh Khan the way ambavyo ma action ambayo huwa anafanya kwenye movie zake, unajua zile. Yes, unajua zile movie za Kihindi. Yes, huwa kuna zile nachi, unajua zile. So kama Shah Rukh Khan zile nachi the way ambavyo huwa anazifanya, so Diamond Platnumz huwa ana appreciate sana, huwa anapenda vile ambavyo huwa anafanya, na baadhi ya nyimbo za Diamond by the way huwa anapiga action fulani hivi kama za Shah Rukh Khan, unajua zile. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri Wa video za Diamond, kuna nyimbo moja ambayo aliiachia inaitwa Nitampata Wapi. Kuna action fulani hivi ambazo alizifanya mle, na baada ya kuja kufanyiwa interview akasema ile nimepiga kama Shah Rukh Khan, unajua zile. Yes, ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali sana. Sasa Diamond Platnumz leo 2 Novemba 2018 ametumia page yake ya Instagram kumposti mtu mzima Shah Rukh Khan, then akawa ameandika maneno fulani hivi ya Kihindi. Yani kwa haraka haraka tunaweza kusema kwamba pale amemuishi happy birthday, si ndio? Si ndio siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu ni maneno ya Kihindi. Mimi nimeshindwa kutafsiri, lakini pia kama utakuwa ni mtu ambaye unafahamu Kihindi utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho amekiandika Diamond Platnumz. Lakini pia yes, nimejaribu kupitia moja kati ya komenti za mastaa ambazo pia nimekumbana nazo kwenye hiyo post ya Diamond Platnumz. Yes, wacha tu nikusomee zile ambazo mimi nimekumbana nazo kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz pale ambapo alimposti Shah Rukh Khan.
Yes, lakini pia nimeona Lukamba ambaye ni videographer wa mtu mzima Diamond Platnumz naye pia alikuja kuandika hapa, aliandika kile ambacho yeye anakielewa, maneno fulani hivi, lakini pia akamtagi mtu mzima Shah Rukh Khan, then akamtagi pia mtu mzima Tudi Thomas, and then akaandika kama hujaelewa niambie. Lakini pia nimeona comment ya mtu mzima Wolper Stylish Jack Wolper ambaye anatumia Instagram kwa jina la Wolper Stylish, ambaye pia alisema huyu msheni kama nimfuate DM ni mchambe ajue unavyompenda, halafu we nani ananikela, and then akaweka emoji fulani hivi, kama leo nimeshindwa kuvumilia, tutamvamia DM chawa wote, and then akaweka emoji fulani za kucheka cheka, akamtagi Diamond Platnumz, unajua zile. Yes, lakini pia nimekutana na komenti ya mtu mzima anaitwa nani huyu, Salmbiz pia ameweka hivyo kama Diamond ambavyo ameweka, and then akaweka emoji fulani hivi za kekeke akamtagi mtu mzima ya Shah Rukh Khan, and then nimeona kaka underscore Chibu amesema happy birthday, lakini nimemuona huyu Kalima Story amesema Wahindi wachache tumeelewa. Yes, lakini pia nimekutana na komenti ya Dijalo Alung, tunafahamu ni mtangazaji wa TBC. Ya amesema kwamba da nimetoka kapa. Yes, lakini pia nimeona yes, anaitwa Simba underscore wa Morogoro amesema happy birthday kwake. Lakini pia nimekutana na komenti ya mtu mzima anaitwa Dari Kiongozi anasema caption afu akaweka emoji za moto moto. Yes, lakini nimeona WCB and Tweets wamesema happy birthday King, sawa bwana. Lakini pia nimekutana na komenti ya nani huyu, unajua zile, yes, lakini pia nimekutana na komenti ya Jonijo. Yes, Jonijo amesema wao ni sio watu wazuri. Yes, lakini pia nimekutana na komenti ya Dulavan. Yes, amesema eti ka caption cha Kihindi and then akaweka emoji fulani hivi, lakini pia akamtag Diamond Platnumz and then akamalizia na big. Lakini pia nimekutana na komenti ya mtu mzima Q-Boy Msafi ambaye pia alikuwa na mvisha Diamond kipindi cha nyuma, unajua zile. Yes, akaweka emoji za kuchekacheka and then akaandika bosi, mimi nasikilizia kama mpaka kesho, akamtag Shah Rukh Khan and then akasema haja like au kukomenti, basi najua kabisa kumbe na wewe wanakuvimbia kama sisi unavyotuvimbia mwaka sasa huja like kwenye page yangu, and then akamtagi Diamond Platnumz, unajua zile. Yes, na vitu kama hizo. Yes, hizo ni baadhi tu ya komenti ambazo nimekumbana nazo pale ambapo Diamond Platnumz alimposti mtu mzima Shah Rukh Khan. Yes, kwa kumwish, kwa kumtakia happy birthday. Yes, pia naweza ukadondosha au kudropisha comment yako hapo chini kwa kumwish mtu mzima Shah Rukh Khan, the king wa Bollywood all the way kutokea India. Yes, na duniani kote katika upande wa movies, unajua zile. Yes, tunamfahamu sisi ambao tunaenda kuangalia kwenye mabanda ya video kipindi kile na mpaka sasa hii kama sasa hivi zimeishaisha. Yes, well now I don't have anything. Let me sign out next time. Bye bye.